Tuanze kwanza kwenye, tuzungumze vitu viwili, maeneo ya kuwekeza na kanuni za kuwekeza. Naomba nianze na kanuni za kuwekeza. Kanuni za kufanya uwekezaji, cha kwanza hakikisha unawekeza kwenye kitu unachokijua. Usiwekeze sehemu ambayo umeambiwa inalipa. Wekeza sehemu ambayo umejiridhisha na kuona inalipa na inalipaje. Yaani uwe na maarifa, uwe na ufahamu, kwa sababu mara nyingi lawama na majuto ya kiuwekezaji matokeo yake huwa ni baada ya kupoteza hela. Na kanuni ya uwekezaji tunashauri uhakikishe kwamba fedha yoyote usiipeleke sehemu ambayo hauna uhakika nayo. Jambo la pili, hakikisha usalama wa mtaji unakuwa kipaumbele kuliko faida.
Samahani, tuna mtazamaji kwenye line. Bwana Germanus, habari za Kagera?
Sawa.
Habari za Kagera ni njema, habari za kazi.
Sisi tunamshukuru Mungu tuko salama. Karibu kama una swali. Yep.
Asante, ningependa kumuuliza huyu jamaa anayeuza vitabu, anauza shilingi ngapi kwa kitabu kimoja ili tuone kama tunaweza tukavipata.
Germanus, umeipata namba yake ya simu?
Naam. Nimeipata namba yake ya simu ndio.
Basi utampigia mara baada ya kipindi hiki, mtazungumza vizuri tu, sio hapa.
Haya, shukrani.
Asante sana.
Asante.
Naam, tuendelee Bwana Charles.
Yes, tumesema jambo la kwanza, hakikisha unakuwa na maarifa kwenye eneo unalotaka kuwekeza.
Yep.
Jambo la pili, hakikisha usalama wa fedha yako unaupa kipaumbele kabla hujaangalia unachoenda kupata. Kwa sababu tunasema maumivu ya kupoteza kitu huwa ni makali na yana nguvu kuzidi raha ya kupata ulichokuwa hauna. Ndio maana msiba huwaga una nguvu kuliko kuzaliwa kwa mtoto. Kwa sababu furaha ya kupata huwa ni nzuri, ila maumivu ya kupoteza huwa ni makali zaidi. Kwa hiyo milioni 1 ulionayo ni bora zaidi kuliko milioni 1 unayoitafuta. Hakikisha milioni 1 ulionayo inakuwa kwanza iko salama kabla hujaiendea ile milioni 1 unayoitafuta. Maana yake tunatafuta kwamba usalama utangulie mbele. Jambo la tatu, tafuta sehemu yenye faida inayoendana na ukubwa wa malengo yako. Usije ukaenda kuwekeza kwenye sehemu ambayo umeambiwa ina faida, halafu ile faida haiendi kukidhi mahitaji na malengo yako. Faida unaoilenga kwenye eneo lolote, kwa mfano mifuko ya uwekezaji wa pamoja, mfano UTT, Faida Fund na mifuko mingine, mara nyingi inatoa asilimia, kuna baadhi inatoa 1% kila mwezi na mingine inatoa asilimia 12 mpaka 13 kwa mwaka. Sasa hii faida kiukweli haiwezi kukupa matokeo ya siku moja. Kwa hiyo unapokuwa unawekeza, hakikisha unawekeza ukiangalia kwa baadaye au kwa muda huo au malengo yako ni ya muda mfupi au muda gani, ili ikusaidie usije ukakutana na hali tofauti na matarajio, utakata tamaa. Lakini pia kanuni nyingine ya uwekezaji tunashauri wekeza kile ulichonacho, anza na ulichonacho. Usisubirie mpaka uje upate fedha kubwa au fedha nyingi ukiamini kwamba hapo ndipo utaweza kufanya uwekezaji. Uwekezaji bora ni uwekezaji wa kudunduliza. Naomba nirudie hii content au hii point. Uwekezaji bora si uwekezaji wa kufanya kitu kikubwa mara moja, ni uwekezaji wa kudunduliza. Inawezekana udundulizaji unategemeana na nguvu ya mdundulizaji. Kuna mtu anaweza akasema mimi kwa kipato changu nitakuwa nadunduliza labda 100,000 moja kila mwezi. Mwingine kwa kipato changu mimi nitakuwa nadunduliza labda 500,000 au milioni kwa kila mwezi. Na nilikuwa najaribu kufanya mahesabu nikagundua kwamba, naomba nipige hesabu za juu kwanza. Hesabu za juu afu nitarudi hesabu za chini. Nilikuwa naangalia ukiwa unawekeza milioni 1, nazungumza na uhakika kuna wanaotazama na uwezo wa kuwekeza milioni 1 kwa mwezi, lakini kuna wengine wana uwezo wa kuwekeza 50,000, 30,000 ni sawa, wote nitawazungumzia. Nianze na hao wa milioni 1 afu nitakuja hapa chini. Ukiweka milioni 1 moja kila mwaka, amini kila mwezi, kwa mwaka unakuwa umeweka jumla milioni 12.
Kila mwezi. Yep.
Kwa miaka 10 utakuwa umewekeza kama milioni 120. Sasa ukiwa umeweka milioni 120 kwenye mifuko hii ya uwekezaji wa pamoja, kwenye mfuko wako kutakuwa na jumla ya milioni mia moja, mini mia mbili kama na 223 hivi. Sasa hizi fedha ambazo umezitengeneza kutokea kwenye kuwekeza milioni 1 moja ndani ya miaka 10, huenda inaweza ikawa imeshabadilisha maisha yako. Nikaangalia ukiweka kwa miaka 30, Miaka 30 utakuwa unamiliki jumla ya bilioni 3.49. Ni sawa ukikaribisha ni kama bilioni 3.5. Sasa nikawa naangalia bilioni 3.5 kwa milioni moja moja tu unaweza ukaipata ndani ya miaka 30. Ukawa na uwezo ukaiweka sehemu ambayo ina uwezo ikawa inakuzalishia milioni 80, 35 kila mwezi hata bila kufanya kazi yoyote. Kuanzia labda sasa hivi una miaka 30 ukafanya hilo zoezi labda kwa miaka 30 kuendelea. Maanake miaka 30, kuanzia miaka 60 kuendelea huko na vizazi vitakavyofuata vitaweza kuishi maisha ya furaha, utulivu, uhuru na amani siku zote. Kwa sababu gani? Umekubali kuwekeza kwa muda mrefu. Nikaja kuangalia ukiwekeza hesabu hiyo hiyo kwa upande wa laki moja moja, nikaja kugundua kwamba ndani ya miaka 30 utakuwa unamiliki milioni kama 200 kama na 80 na miaka 30 kwa kuwekeza laki moja moja. Kumbe nikagundua laki moja moja nayo inaweza ikakutendea miujiza ila kwa muda mrefu. Uwekezaji, kanuni nyingine hapo nataka kuzungumzia ni kwamba uwekezaji wenye matokeo makubwa sio uwekezaji wa muda mfupi, ni uwekezaji wa muda mrefu. Jipe angalau kuanzia miaka 10 kuendelea na ujipe nidhamu ya kutokuwa na tabia ya kutoa fedha ya uwekezaji mapema unapokuwa umekutana changamoto. Na ya mwisho, acha kutoa mimba ya uwekezaji. Umewekeza leo, unaenda kuinyofoa kesho. Acha ikue mpaka izae matunda.
Sawa. Bwana Festo, nakushukuru sana. Tunaelekea ukingoni mwa mazungumzo yetu. Sasa hivi kuna taasisi nyingi sana zinazojitangaza zinakopesha.
Nyingi sana.
Zipo rasmi na zipo ambazo sio rasmi, mpaka mitandaoni humu watu wanakopeshana. Kuna watu wengine wanakopa hata yule anayekukopesha humjui, hujawahi kumuona, kupitia tu mifumo watu wanakopeshana. Kwako wewe mtaalamu wa masuala ya uchumi na fedha, tunaelekea kwenye maendeleo au tunakwenda kuumia?
Kuna mtu mmoja akasema kwamba unapokuwa unaona watu wengi wanakuja, ina maana wameona fursa ni kubwa. Kwa maana yake haya ni maendeleo. Hawa watu hawaji lengo la kwanza kukurudisha nyuma. Lengo la kwanza ni wao kusonga mbele. Naomba unielewe. Kwenye maisha kila mtu huwa anajitanguliza yeye mwenyewe kwanza. Na ninaomba kila mtazamaji wetu kwa siku ya leo, ondoka kama utasahau yote, ondoka na hili hapa. Kwenye uchumi jitangulize, jipigie kura wewe mwenyewe kwanza. Hela ukiipata, tanguliza wewe na familia yako na malengo yako kwanza. Wategemezi waje baadaye. Kama fedha inatosha familia, fanya kwa ajili ya familia tu. Na kwenye malengo uliyoyapanga, fedha yoyote itangulie. Fanya ubinafsi, binafsisha fedha zote unazozipata, kwa sababu Mungu anapoleta fedha kwako, jambo la kwanza kuliko yote anataka ikusaidie wewe kabla ya mwingine yote. Ndio maana hata yeye wale ambao wanaamini katika imani anasema asilimia ngapi? 10 tu. Maana yake nini? 90 yote iwe kwa ajili yako. Kwa hiyo watu wengine, kuna watu wako hapa wananitazama leo, wameshindwa kupiga hatua kiuchumi, wanapata fedha ila hawapendi kujitanguliza. Ndio maana hata kwenye masuala ya uchumi, matajiri wa Babeli kwenye kitabu chao cha The Richest Man in Babylon anasema pay yourself first, jilipe mwenyewe kwanza.
Ndio.
Kwa hayo yote yanayokuja ni maendeleo, kwa sababu watu wameona fursa ya uhitaji, wanataka kuitumia kujitanguliza wao na mahitaji yao ili malengo yatimie.
Sawa. Festo, mimi nakushukuru sana na tumejifunza vitu vingi sana katika mazungumzo yetu, na moja kati ya vitu ambavyo mimi binafsi nimejifunza, hawa wakopeshaji wao ndio wanufaika zaidi kuliko hata wewe ambao unakwenda kukopa.
Point. Kabisa.
Hilo jambo ni kubwa sana, nilikopo sina, nimelichukua kutoka kwako. Mtazamaji huyo ni CFE Festo Amos, yeye ni mtaalamu wa masuala haya ya uchumi na fedha ambaye ameidhinishwa na Benki Kuu ya Tanzania BOT. Kwa maoni zaidi unaweza kumtafuta kupitia nambari yake 0766 18 13 67. Nambari yake ni 0766 18 13 67. Festo, nadhani wakati mwingine mimi nitakualika kwa ajili ya kujifunza zaidi masuala haya ya uchumi na fedha.
Nitashukuru sana, tusaidiane kuwasogeza wengine mbele.
Shukran sana. Mtazamaji, tumekamilisha kipindi chetu cha Meza Huru Jumatano ya leo ya tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2026. Asante sana kwa kukaa nami mbele ya runinga yako, lakini asante kwa kutuma ujumbe, asante kwa kupiga simu.
Kwa niaba ya Damdel Ndunguru, mtayarishaji wa kipindi hiki, mimi ni Othman Suleiman. Asante, uwe na siku njema. Kwa heri.